Kumwamrisha mtu kufanya mema ni kumkaribisha na yale maslahi yake, manufaa yake. Na kumkataza mtu kufanya maovu huwa ibadul afradi an mafasidihim, ni kuwaepusha watu na mambo yanayoweza kuwaharibu, kuwafisidi, kuwadhuru. Hii ndiyo maana ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Ulimwengu wa leo unaoita kuhusu uhuru, binadamu wako huru, na Uislamu unasema ndiyo, binadamu yuko huru, imma shakiran wa imma kafura, liyahlika man halaka an bayina au yahya man hayya an bayina, la ikraha fi din. Binadamu yuko huru. Tatizo la ulimwengu wa kiilmania tuliozungumza ni kule kuamini kwamba binadamu yuko huru, kwa hivyo wewe kumwamrisha afanye mema na kumkataza maovu unaingilia mambo ya binadamu, mambo ya mtu. Lakini tukiweza kueleza ulimwengu kwamba maana ya kumwachia uhuru huo ni kule kumuona binadamu anakunywa sumu kisha ukasema binadamu yuko huru, kwa sababu munkar ni madhara kwa binadamu, na wewe unapomwamrisha asifanye munkar, unapomwamrisha aepuke munkar, maanake unamzuia asijidhuru. Na mifano mtaiona wazi, sigara leo hii takwimu zinavyoonyesha namna watu wanavyokufa na kansa za aina zote, kansa ya koo, kansa ya mapafu, mfumo mzima wa kupumua binadamu, namna unavyoathirika. Tulizungumza siku ya Idi hapa, kadri kila sigara binadamu anapunguza kiasi gani cha umri wake kwa mujibu wa utafiti. Lakini dunia leo hii utaona tu lile tangazo la kuonyesha hatari ya sigara, hata kama ni kwenye TV linapita tu mara moja. Ni biashara kubwa. Tumbaku ni biashara kubwa ya nchi nyingi, na binadamu ameshindwa kuzungumza kuhusu mafasid yanayopatikana katika sigara, anatizama masalih madogo tu, na dunia inakwenda hivyo. Dunia ya leo, suala zima la pombe ambayo Mtume kaiita kwamba ni ummul khabaith, ni mama ya maovu mengine yote. Tizama namna ambavyo pombe ilivyoenea duniani na ni sehemu ya uchumi, sehemu ya awali ya uchumi wa nchi yoyote ile. Mlipa kodi mkubwa katika nchi zetu ni shirika na makampuni na viwanda vya pombe. Lakini ndoa ngapi zimevunjika kwa sababu ya pombe? Ajali ngapi zimefanyika kwa sababu ya pombe? Mauaji mangapi yamefanyika kwa sababu ya pombe? Ubakaji wa aina ngapi umefanyika kwa sababu ya pombe? Uchumi umeanguka kiasi gani kwa sababu ya pombe? Hivi vitu vinatakiwa vifanyiwe utafiti ili tuzungumze na ulimwengu wa kiilmania, kisayansi, kama wanavyotaka wao, juu ya madhara ya vitu kama hivi kwamba ni munkar. Tunahitajia nchi zetu zitueleze kwa mwaka kuna ajali ngapi zilizotokea kwa sababu ya pombe, kuna ndoa ngapi zilizofanyika kwa sababu ya pombe, kuna ubakaji kiasi gani uliofanyika kwa sababu ya pombe, kuna mauaji kiasi gani yaliyofanyika kwa sababu ya pombe, na hatimaye kuna hasara kiasi gani iliyopatikana kutokana na pombe, hasara ya kiuchumi, hasara ya kijamii, hasara ya nafsi, ili tuweze kupima kwamba tunachokipata kinalingana na kile ambacho tunakikosa. Kwa sababu mantiki ya dunia leo hii si kwamba Mungu kasema haramu, suala ni kwamba kuna matokeo gani mabaya. Ndiyo lugha ya dunia sasa hivi, na ndipo niliposema changamoto sasa kwa mubalighin, changamoto kwa maulamaa, kwa maasatidha, kwa vijana wa hauza, ni kuvaa miwani hiyo na wao, kwa sababu wanakwenda kukutana na watu, mantiki yao ni hiyo ya kiilmani, ya kutaka uwathibitishie kisayansi madhara yaliyokuwepo. Kwa hivyo lazima tuingie sasa katika uwanja huo na si tufanye utafiti ili kuweza kufahamu kwamba Dunia na ulimwengu vinakosa nini kwa kutokataza pombe?